Furaha. Vipi lakini?
Wewe
Furaha mpenzi. Aya, kunywa basi dawa. Shika basi.
hivi Sugu, una hakika na hichi tunachokifanya?
Furaha. Usijali kuhusu hilo. Mimi yule mzee ninamwamini 100%. Sijui umenielewa. Hakuna shida yoyote itakayotokea. Shika basi unywe. Una hofu?
Lakini Sugu, mimi naona bora tu tungekiacha hiki kiumbe. Huwezi jua kesho na kesho kutwa kinaweza kuwa msaada kwetu, pia kikawa faraja katika maisha yetu, kuliko kufanya hivi.
Mbona ngonjera tena? Mimi nimekuambia hapa, kesho kutwa mimi hapa napiga hela zangu nyingi tu. Hizo hela tunaingia zetu huko South. Umeona? Sasa wewe tena unataka tena habari hizi za mimi? Nimekuelekeza, kwa nini tena unashindwa kunielewa? Hii mimba huwezi kuvuka nayo pale mpakani. Hawezi kukuruhusu. Umeona? Na ndio maana kwamba ili kwamba tuvuke pale mpakani tupate passport, umeona? Yaani wewe unatakiwa uwe una hii mimba. Huwezi ukavuka hivyo, sijui umenielewa? Na ndio maana kwamba hii mimi nafanya kwa ajili hiyo. Sio kwamba mimi sitaki labda mtoto, hapana. Umeona? Kule lengo lenyewe kubwa kabisa. Twende kule tukachukue uraia wa kule mama.
Lakini mimi nina hofu, naogopa.
Shida yako ndo hiyo. Na ukiwa na hofu katika haya maisha huwezi kufanikiwa Furaha. Yaani unatakiwa uwe jasiri. Kuna vitu vingine unafanya maamuzi ya kijasiri. Sio kwamba mtu atakuona mkatili, hapana. Ili mradi kuna vitu vikae sawa, ili mradi kuna vitu vyako unavyovitaka vifanikiwe. Umenielewa? Aya, shika unywe sasa. Shika basi. Mama mtu.
Oh,
Vipi hapa?
poa.
Mama mtu vipi?
Poa, na kuona mapema ushawaka.
Hayo manguo vipi tena mbona unagonja gonja?
Mme wangu, si umeniambia nijiandae kwa ajili ya safari? Hivi hapa ndo nakunja nguo zangu na nguo zako.
Bwana wewe, bwana wewe. Yaani hayo magogo hayo hayana tena haja. Kwa sababu huko tunapoenda sisi hapa si tunaondoka hapa na hela. Tukiondoka na hela maana yake tukienda huko tunanunua maguo kibao. Hizo nguo tunagawa hapa. Madela yako hayo utawapa kina Audria, utawapa sijui akina Suzi. Yaani huko sisi fresh tu akijaribika kitu.
Kwa hiyo mume wangu unasema yani tukienda huko nguo mpya?
Sasa si tuna hela. Yaani sisi tunaondoka na hela, yani kila kitu, yani everything kinakuwa good.
Jamani. Sawa.
Za asubuhi jirani.
Salama vipi?
Safi. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Saa hizi ni saa 5 inaelekea saa 6.
Saa 5? Eti umemwona Sugu?
Sugu? Ashe, mwacha kuzingua basi. Ina maana una taarifa yote kuhusu safari yake? Sugu mimi saa 11 alfajiri nimemchukua hapa nimempeleka uwanja ndege. Kwani hajakuaga?
Oh.
Oya we chura, mimi nimeshaamsha zangu na kutakia maisha mema. Pia nashukuru kwa kampani yako kwa kuwa wote. Kiukweli nisingeweza kwenda na mchanga bichi, yaani nitoke na pisi bongo niende nayo kwa Madiba, wakati huko pisi za Kizulu kibao. Na ndio maana sikutaka kuchafua damu yangu kwa kuzaa na wewe. Sema nini? Simu hiyo itakusaidia. Imeisha hiyo.
Aya, umepajuaje hapa?
Nilikutana na Njenje njiani, yeye ndo amenielekeza hapa.
Sema kilichokuleta.
Ah, unajua
Mke wangu.
Abe.
Aisee, huyu mama Alimasi anapiga kishenzi yani sijui.
Huyu bwana, we mwambie kwamba mimi leo duka sifungui. Tutakutana kesho, maana huyu naye hataelewi.
Okay, sawa. Amesema atafungua kesho.
Aya, sema kilichokuleta. Ah, basi sawa. Unataka kuniambia nikusamehe, turudiane, yaliyopita si ndwele. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi sasa hivi nina maisha yangu mapya kabisa. Yale ya nyuma tayari nimeshasahau. Hivyo basi, naomba uchukue miguu yako uondoke.
sasa furaha, mimi niondoke nitaenda wapi?
Kwani usichoelewa hapo kipi? Nimeongea Kiswahili, tena Kiswahili fasaha, ni lugha ya taifa. Hapo usichoelewa kipi?
Mimi sina pa kwenda sasa.
Afu subiri. Itakusaidia huko uendako.
Brother, mwenda kwao haogopi kiza. Ninajua kwamba nimekukosea na nimefanya mambo mengi ambayo hayastahili kabisa. Lakini kumbuka mimi ni binadamu na binadamu hajakamilika. Kaka, nimekuja kwako, mimi naomba radhi.
Ninaomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea.
Baada ya yale yote yaliyotokea, leo hii unakuja kuomba msamaha. Umesahau? Umesahau kuwa wewe ulinifukuza pale kwako, ukanifukuza wakati ambao ni mgumu katika maisha yangu. Nikadhalilika mtaani kwa sababu yako wewe. Umemtukania mke wangu mbele yangu kwa sababu ulikuwa na pesa, sio? Leo hii umekuja kuomba msamaha. Haya, nikusamee nini?
Kaka, kumbuka wewe ni ndugu yangu, na mimi najua vitu ambavyo nimefanya ni vitu ambavyo sikustahili kumfanyia binadamu. Ninajua hilo, na ndio maana nimekuja, nimetubu, ninaomba msamaha. Hata sisi binadamu vile vile ni wakosefu, na ndio maana tunamwombaga Mungu pale tunapokosea, lakini Mungu anatusamehe. Kuteleza sio kuanguka, na mimi nimeanguka. Nimeanguka hapa kwako, nimeanguka hata huko nilipoenda huko Sauzi. Kitu ambacho nilitegemea kimekuwa tofauti, na mpaka leo wenyewe nimerudi. Nimeanguka katika hali zote zile, sina kitu chochote bro. Ninaomba unistiri.
Kwanza pole sana kwa waliokukuta huko nchi za watu. Na labda nikwambie tu, hapa kwangu haitowezekana. Mimi mwenyewe hapa nimepanga chumba hichi. Naishi mimi, mke wangu pamoja na mtoto mdogo. Tunaishi watatu ndani ya chumba kimoja, na wewe uongezeke wewe wanne. Utavumilia kweli wewe? Yaani hilo jambo haliwezekani, nikwambie tu. Mimi cha kukusaidia, umeelewa, ili nisivunje mji wangu ambao tayari nilikuwa nimeshautengeneza wakati wewe ndio uliubomoa. Cha kukusaidia mimi nitakupa kiasi kidogo cha wewe uende kujikimu maisha yako.
Sawa, mimi kama mwanaume najua nitapambana vipi sehemu ya kulala, lakini kwa naomba basi unifazie hata mizigo yangu.
Wapi? Humu ndani? Huu mzigo wako uingie humu ndani bwana. Yaani utaingia ndani ya nyumba ambayo anaishi mwanamke ambaye ulimdhalilisha. Eh? Ulimtukana matusi yote, umesahau? Umesahau ulipoondoka? Ili begi litakaa kwa sehemu kwa mtu ambaye ulimtukana matusi yote na kumdhalilisha. Inawezekana hilo? Cha kufanya wewe tembea na begi lako kama kobe.
Sugu.
Oa Samli,
Bladi.
vipi ndugu yangu?
Shwari za miaka.
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Vipi kaka, mbona huku?
Ah, mwanangu changamoto tu.
Ah, ndugu yangu. Yaani changamoto ndo zinafanya unakaa sehemu huku mapagarani huku kwenye majumba mabovu.
Ah, mwanangu sijui nikwambie nini, lakini ni story ndefu sana.
Sawa. Ebu twende hivi kwanza. Karibu sana ndugu yangu.
Ah, asante, nashukuru.
Jisikie huru. Hapa ndo nyumbani ambapo ninapoishi sasa hivi. Najua imekuwa surprise kidogo kuniona nina maisha haya. Mungu alijalia bwana, katika uhangaikaji wangu hivi. Kuna bosi nikakutana naye. Yeye kazi yake ni kulangua nafaka mashambani huko.
Kwa hiyo huwaga mara nyingi sana nafanya kazi ya kusafiri kwenda kuchukua nafaka huko, yeye anafanya kazi ya kuja kuziuza jumla huku Dar. Hapa ninapoishi sio nyumba yangu, ila ni miongoni mwa nyumba zake. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni kijana wake ambaye namsimamia shughuli zake nyingi, akaniambia bwana Sam, hebu kaa hapo. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu. Pia pole kwa maswaibu ambayo ulikutana nayo. Ila hiyo ndio maana ya maisha. Maisha siku zote lazima yawe yanapanda shuka, yani zile upside and down. Ila inabidi pia ujifunze. Kwanza wewe mwenyewe ujue wapi ulikosea. Na kama umekosea inabidi upasaishe. Jitahidi usiweke chuki na mtu yoyote yule ambaye ulimuomba msaada akakataa kukusaidia. Huenda alistahili kukukatalia, lakini wewe una cha kujifunza kwenye hilo. Kikubwa tumekutana kaka. Mimi wewe ni ndugu yangu, naweza nikasema ni zaidi ya rafiki. Nguvu zako na akili zako zote sasa hivi zielekeze katika kufanya kazi ili urudi kwenye mstari wako. Mimi naamini hayo mengine yote yatarudi. Mimi ni hayo tu ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana. Yaani asante sana. Kingine ambacho naweza kusema, yani kaka, sio siri. Katika watu ambao sikuwatarajia, nilikuwa sijafikiria katika ukubwa ule. Lakini umekuja umenionyesha kitu kimoja kikubwa sana. Ndugu yangu, umenipokea, umenionyesha thamani kubwa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana yani. Sijui niweze kusema nini ndugu yangu. Ila Mungu akubariki, uwe na moyo huo huo.
Usijali ndugu yangu. Unajua sisi ni binadamu, leo kwako, kesho kwangu. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya mtu, basi fanya. Mke wangu.
Mume wangu.
Di, vipi unapika nini?
Nilikuwa nageuza mboga. Sasa mtakula hapa, si bwana niweke sebleni.
Joto bwana, si ndio eh? Pole.
Asante.
Kaka, huyu ni mke wangu. Anaitwa Warda.
Mume wangu bwana.
Malkia wangu huyu bwana. Hapa ndipo ilipo furaha yangu.
Ah, kaka mwanangu unajua kupointi.
Mke wangu, huyu ni rafiki yangu. Tuseme ni ndugu yangu kabisa, kwa sababu nimekuwa naye, nimesoma naye, hata harakati zangu za kutafuta maisha nilizianza nikiwa naye. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa nyumbani.
Sawa, shemeji, karibu sana. Ujisikie kama upo nyumbani, usiogope chochote.
Ndugu yangu, nimekusubiri sana nyumbani, kwa hiyo nikaamua nitoke mdogo mdogo. Mimi nakaribia njia panda. Aha, sawa basi tukutane hapa wanapofyatua tofali. Kaka,
Ndio.
nadhani upo hapo karibuni tu.
Da, bwana kaka.
Naam.
Safari njema.
Mimi nashukuru bwana kaka, na nyinyi pia mbaki salama.
Sawa sawa. Mungu akusimamie, akutangulie.
Sawa.
Sawa sawa.
Kaka, mimi naenda kama nilivyosema kwamba sitozidisha wiki 3.
Ndio.
Mimi nadhani mengi tumeongea jana usiku. Ila hapa nina machache tu ya kusisitizia au ya kukumbusha. Unajua sifa ya mwanaume ni kiongozi. Kwa hiyo mimi naamini nimeondoka nyumbani, sasa hivi nimemwacha kiongozi ambaye atamsimamia mwanamke. Unajua wewe ni ndugu yangu, siwezi kukuficha kitu bwana. Yaani katika vitu ambavyo najivunia kwenye maisha yangu ni Warda. Nampenda sana sana mke wangu. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo mimi naamini nimemwacha kwenye mikono salama, utamsimamia vizuri, na kama kutakuwa na kitu chochote tofauti basi usisite kuniambia.
Kaka bwana, naweza kusema kwamba wewe usijali. Yaani usiwaze kabisa. Jua tu kwamba Shemu yupo mikono salama. Wewe mimi ni ndugu yangu, ni mtu ambaye umenisaidia katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo jambo lako lolote kaka, yaani mimi lazima nilisimamie. Yaani ulinzi mwanangu, kuhusu ulinzi usiwaze. Yaani ndugu yangu, familia usiwaze.
Basi vizuri kaka. Basi mimi hapa nadhani kwa sababu muda ushaenda na namuona yule hapa, cha msingi hapa nitakutumia namba za yule jamaa. Kwa hiyo utaenda pale ofisini utamsikiliza, anaweza kukupa kiajira pale, ukawa unapata vile vya sigara sigara, maisha yaendelee.
Sawa sawa.
Shem. Unajua leo umenisurprise eh?
Yeah.
Umenisurprise sana. Unajua mume wangu vitu kama hivi hapendi. Hataki hata siku moja. Kwa hiyo leo nimeenjoy.
Shem. Usijali bwana. Alafu si unajua leo weekend siku ya kuenjoy. Kwa hiyo siku moja moja sio mbaya. Mimi nimeona ngoja nitulie home, nitulie na shemeji yangu kidogo tuenjoy.
Ila Shem, unajua mume wangu mimi hayupo hivyo. Ndio maana nakwambia, yani nimeenjoy sana leo.
Shem bwana, unajua mimi ni msafiri bwana, ni traveler, nasafiri sehemu tofauti tofauti, najua watu wanavyoishi. Uwaga siku kama za weekend hivi, kuna muda mtu mnakuwa mnachoka yani, inabidi vichwa vikae sawa. Ndio maana nikawa nimewishi hivyo, lakini tuendelee kudrinki.
Ila shemeji, mi ndo glasi ya mwisho. Naona nimechoka, sawa. Hata hivyo nataka unipeleke ndani nikalale.
Jitahidi kunyanyuka. Twende basi.
Shem, ngoja kwanza.
Shem.
Abe.
Shem, mimi nimekuja kuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea jana usiku.
Sasa huo msamaha unakujaje? Au wewe hujavutiwa na kitu tulichofanya?
Lakini Shem, unajua Samiri ni mshikaji wangu sana. Alafu na amenifadhili sehemu pakubwa sana ambapo watu wengi wamenikataa. Akija akigundua, mimi nitaonekana mieyusho kinyama.
Nisikilize nikwambie shemeji. Yule mume wangu mimi ndo najua niguse wapi niache wapi, asielewe chochote kinachoendelea. Sawa eh? Kwanza mimi mwenyewe nimeridhika na kitu ulichonipa jana. Na tutoishia hapa, labda nikwambie tu hivyo ukweli.
Ila shemeji umejaliwa. Alafu shemeji, mimi nataka tena.
Kwa hiyo unautaka?